Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, tunajua sisi wote story ya Elvis Opiyo kumwagilia Mary Claire acid. And I will just quote what Elvis Opiyo amesema, and I quote, "Nilimlipia Mary Claire school fees, rent and other financial support, alafu akaniacha." Says Elvis Opiyo from Kisii, the main suspect accused of orchestrating the brutal acid attack on Mary Claire, a 24-year-old gospel singer affiliated with the Redemption Ministries, an SDA-related group in Kenya, after he was arrested. Ehe, hivi ndio Opiyo alisema. So this incident happened recently around 22nd of March in Nairobi, where she was ambushed on her way home. So guys, both Mary Claire and Elvis Opiyo wako na makosa, and it is shocking to see that now men wamejitokeza na kuside na Elvis Opiyo. But according to spiritual angle of it, both of these people wamefanya makosa inayojulikana kama adultery. First of all, Elvis Opiyo is someone's husband na Mary Claire ni msichana wa kanisa ambaye anasaidia pastor kuhakikisha that her Holy Spirit ina fall kwa church. This is the reason why I normally say that this is the reason Jesus alisema that he will cut short. So guys, without further ado, let us dive in and watch this video. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report.
Mimi nataka kutake different point na hiyo story because mimi nasema justice for Elvis. Mi na support, mi nasema justice for Elvis. Si support chenye alifanya, but nasema justice pia yeye, that guy. Unajua if dem alijua huyu jamaa ako married na akakubali kufanya hizo vitu zote, jamaa akafanya kila kitu yote, then baadaye unamwacha, hiyo kitu huma msee. Then kitu yenye nafanya niseme justice for Elvis ni mbona yule dem mwenye alichoma boy wake na maji moto, mbona huyu dem hadi wa leo hajaishikwa? Kwani tunaishi Kenya gani? Like ati if ni jamaa amefanya dem ndio mnakuja mkisema justice for girl child. Mbona huyu jamaa vile alichomwa na maji moto na demu yake, mbona sikuona mkisema justice for boy child? Kwani kitu ni one sided? Kama Elvis atakuwa atashikwa, although ashashikwa, kama atapelekwa kotini, naye yule demu mwenye alichoma yule boy na maji moto pia ashikwe.
Three peoples to.
Nilotic men, let me warn you, you cannot be the father to your girlfriend. Haiwezekani ukuwe mzazi wa demu wako. Demu wako ni demu wako. Usijaribu kulipa school fees. Kulipa school fees inamaanisha unajaribu kuwa mzazi wa huyo dem. Hebu cheki story ya Claire. Huyu jamaa alijaribu akajifanya kuwa yeye anaweza kuwa mzazi wa huyo dem. And you know what normally happens? Kama dem you are behaving like you are the father, eventually huyo dem atakuacha. Sababu ni tangu lini umaiona msichana anaolewa na baba yake? Hakuna. Baba analipa school fees, anamprovidea, anamchunga, anamfanyia kila kitu, anampeleka shule. And then eventually mzazi ataachilia huyo msichana aende aolewe na mwanaume mwingine. Sasa wewe kama mwanaume, do you think utalipa school fees? You are playing the role of a father to that young lady, beautiful lady, sababu anakupea tamtam kidogo. Sababu anakupea hiyo kitu, unadhani sasa unaweza muoa. Once you start playing the role of a father to a lady, then be sure that that lady will eventually move to another man that will play the role of a boyfriend or a husband. So naongelesha leo Nilotic men because inaonekana hii shida iko sana kwa Nilotes, eh? Kalenjins, Masais, Turkana, the Luos, nao Nilotes wengine. Guys, tuambiane tu ukweli. Wewe kama mwanaume, what business do you have playing a father to that woman that is giving you that something in between the legs? Unadhani wewe unaweza kuwa mzazi? Una compete aje na baba yoyo dem? Na tuambiane tu ukweli, especially to my Kalenjin brothers. Nyinyi kwanza ndio mko nayo mchezo. Unapatana dem hapo, umepata kazi kidogo, unaanza kumlipia school fees, unaanza kumpeleka shule, unaanza kumfungulia biashara. Na si ati ni wife wako umemzalisha. And let me remind you young men, hata si young men, wanaume tu wote tujikumbushe hii kitu. It's better you invest in a woman mwenye ako na mtoto wako, lakini dem mwenye hajakuzalia hakuna kitu mnafanya ne. The much you can do ni kumnunulia tu lunch, Ni kumnunulia tu lunch peke yake. Sasa ile mumeenda date, unambuyia lunch, akule kuku, mna maviazi hapo, whatever. That's it. Anything else beyond that, hey, hapana.
Wakati mwingine tunalaumu tu wanaume, lakini wanawake pia muache mchezo bana, wasichana muache mchezo. Eh? Ukijua mtu akona ndoa yake, usimwestie time. Eh? Unakubali mtu anakufundisha kwa college, unamaliza college, unamaliza course yako, unapata kazi, alafu unamruka sababu umeona huko nje wanaume wengine wazuri. Eh? Na yeye amewaste pesa yake kuliko aweze kupeleka watoto shule, alipie watoto, afanyie watoto budget, amewaste, alafu amekutegemea wewe. Utakuja kumpatilishia maisha yake, alafu unamwepa. Unamwepa, unaenda shughuli zako. My friends, angalia tu Mary Claire vile amefanyiwa. Angalia tu Mary Claire vile alifanyiwa. Hey, wanawake muache huo mchezo bana. Muache huo mchezo. Muache huo mchezo.
Na ndio mimi sometimes it's just good to listen to the other part of the story before.
So guys, Elvis Opiyo amekuwa released, ako out of custody na bond ya 1 million while Claire bado ana recover. Actually nimeona vitu huko online watu wanasema eti oh, Claire is dead. Actually Claire aliongea hadi mpaka Sonko alienda kumwona OC, anaweza ongea though sura yake, sura imeharibika sana. Sura imeharibika, imechomeka sana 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 sana. But hao watu wote walikuwa na makosa. We are also people, we are not supposed to judge, yes, but wote walikuwa na makosa. Elvis alikuwa na makosa, Claire pia alikuwa na makosa. Wote walikuwa na makosa actually. What if huyu jamaa hakuumiza Claire?